Ya, ni wakati mwingine ambao tunakwenda kujifunza jinsi gani unaweza ukaimix bass yako ikasound poa kabisa, na pasipo kupoteza muda na kwenda kukuonyesha. Lazima ujue kwamba bass siku zote inapiga upande wa kulia, yani upande ule mzito kabisa. Yes. Sasa hapa mimi nitaichagua ipige kulia kidogo, lakini sio mpaka mwisho kama hivi. Nitaichagua nusu kidogo ipige kulia, yani ipige kwenye spika zake za bass zenyewe ya, lakini midi igusie kidogo. Sasa nitakwenda kutumia hii plugin ya Fruity Multi Parametric EQ na kisha nitakuonyesha huku. Inategemea sasa, unaweza ukaitumia hii Fruity EQ kwa ajili ya kukata high frequency zote ukaichukua bass kama bass, ila watu wengine huwa wanapenda na hizi treble. Sasa wengine hawapendi hizo treble, wanaamua kuzikata zote, alafu ili eneo nililolikata ndio asilimia kubwa bass yetu inapopiga. Ya, ni kama hivyo. Lakini pia kuna hii plugin hapa. Hii kazi yake kubwa ni kuichambua bass. Treble inasikika ukiitumia hii na kuonyesha hii treble inaongezeka na mid inaongezeka, lakini pia na bass yake inajulikana. Kwa mfano ngoja niwashe. Kwa mfano nikiizima hiyo EQ nikabakiwa na hii peke yake, inakuonyesha una bass ya aina gani. Kwa hiyo baada ya hapo kuna kitu kimoja kinaitwa Fruity Multiband Compressor. Bwana, ni bonge la plugin hili. Multiband Compressor. Okay. Multiband hii hapa naipenda sana hii compressor. Hapo nimeenda ku bass boost, nimeenda kuiboost bass kama bass. Bana, hivi ndivyo tunavyo mix bass hii, kwa sababu ni nikizima tunasikia ninavyofanya. Ukiangalia hapa nimeinua mpaka mwisho, lakini sauti yake haijajaa.
Ngoja ni side chain kwenye hii drums hapa. Ya, asante kwa kutazama video hii, na mwisho wa video hii ni mwanzo wa video nyingine, na kuomba kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hizi za Blessed Hand, bonyeza alama subscribe na kugusa alama ya kengele ili kupokea masomo mengine yajayo mazuri yanakuja mbele. Asante.